الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الأحباب، ndugu zangu Waislam, tutarajia insha Allah apendapo Mola Subhanahu wa Ta'ala, leo ndiyo itakuwa ni kikomo na kutia nanga katika safari yetu ambayo tulianza takriban Ijumaa tatu ilizopita, leo ikiwa ni ya nne, juu ya mada ya al-ibtila, maondo na mitihani. Katika Ijumaa iliyopita tulionyesha namna gani kama ambavyo mitihani na maondo inakuwa au inakuja kwa njia ya misiba, kwa njia ya maradhi, kwa njia ya mitihani mbalimbali ya kiulimwengu. Vile vile tukaonyesha kwamba ibtila inakuja vile vile kwa upande wa neema. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akampa neema, neema kama ile ikawa ni ibtila kwake yeye. Hii yote ni kuonyesha ya kwamba ili isifahamike ya kwamba mtu akitajua ibtila, akisikia kwamba kuna mitihani na maondo, mitihani kama ile, yeye moja kwa moja akili yake impelekee ni misiba na maradhi na kila mambo ambayo si mazuri kwake yeye mwanadamu. La, bali ibtila vile vile inakuja katika upande wa neema. Mwanadamu aweza akaondwa na yuwaondwa na akatiwa katika ibtila kwa neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alompa, ili Mwenyezi Mungu amwangalie, je, atashukuru ama atakufuru. Tukapiga mfano mmoja, wakati arshi ya Balqis ilipoletwa mbele ya Nabii Suleiman alayhi salam. Nabii Suleiman alayhi salam alipokuwa yuwaomba kwa watu wake, kwa wale ambao walikuwa akikaa naye, ya kwamba aletewe arshi ya Balqis haraka iwezekanavyo. Mmoja katika wao akamwambia, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Suratu An-Naml aya ya 40, waqala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Mwenyezi Mungu asema waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye alikuwa ana ilmu ya kitabu, ilmu ya kitabu, ilmu ya Mwenyezi Mungu, kumwambia Nabii Suleiman, ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea arshi ya Balqis ambayo iko Saba, na wao wako wapi? Wako Sham. Ya kwamba kabla an yartadda ilayka tarfuk, kufumba na kufumbua kiti utakiona arshi, kiti cha enzi cha ufalme. Nabii Suleiman, Mwenyezi Mungu atuambia falamma raahu mustaqirran, ghafla alipokiona kile kiti kisha kuja kufumba na kufumbua kiko mbele yake, qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur.
Hadha min fadli rabbi, yote haya ni katika fadla za nani? Za Mola wangu, ili Mola wangu anifanyie mtihani, nitashukuru ama nitakufuru. Kwa hivyo Nabii Suleiman alayhi salam, yeye alipoona ya kwamba ni neema kubwa leo Mwenyezi Mungu alompa, akaweza kutoa amri, akaweza kutoa command ile ikafanywa kwa muda wa haraka, kufumba na kufumbua kikaletwa. Akajua ule ufalme kama ule, nguvu kama ule, si jengine isipokuwa ni neema ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyabluwani aashkur am akfur. Nabii Suleiman alifahamu ya kwamba shukrani zake kwa Mola wake, kumshukuru Mola wake, si kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa shukrani kama zile ni mwenye kufaidika nazo, na isiposhukuriwa yeye basi atakuwa amekasirika. La, ile shukrani atakayoitoa yeye Nabii Suleiman kwa neema kama ile aliyompa ilikuwa itamrudia yeye mwenyewe. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman shakara fa innama yashkuru li nafsi, anayeshukuru kwa ile neema ambayo Mwenyezi Mungu alompa, shukrani ile yarudi kwa nani? Kwa nafsi yake. Na kwa hivyo hii ina maana ya kwamba mwanadamu au sisi wanadamu hatumdhuru chochote Mwenyezi Mungu wala hatumnufaishi chochote Mwenyezi Mungu, bali mwisho tukasema ya kwamba leo twafanya mgomo kumsusia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hatadhurika kwetu sisi kwa kwamba sisi tumeata kumwabudu yeye. Na ndio hadithi ambayo iliyokuja katika Sahih Muslim, hadith Qudsi, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiha iyyakum faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika hadith qudsi ya kwamba lau anna awwalakum, lau wa mwanzo wenu, wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, na binadamu, wa jinnakum, na majini, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, lau wote hawa wawa chini ya moyo wa mcha Mungu mtu mmoja, basi ma nakasa dhalika min mulki shay'a, jambo hilo halitanipunguzia chochote katika ufalme wangu. Lau wa ulimwengu wote wawa moyo wa mtu mmoja mchaji Mungu, haina maana Mwenyezi Mungu atapata faida, profit. Na lau sote wanadamu wa mwanzo na wa mwisho twaja tukawa kama moyo wa mtu mmoja mbaya, moyo wa mtu mmoja ambaye ni mbaya, basi hatumzidishi chochote katika ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kampuni ya kwamba watu wakifanya strike, yule tajiri katika hesabu yake ikiwa atakuwaiwatia kwa siku 100,000 siku hiyo hati la, si Mwenyezi Mungu kabisa. Mwenyezi Mungu ni Al-Ghani, Mwenyezi Mungu Al-Ghani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, ghaniyun 'anil alamin. Maanake ni tajiri kwa watu wote. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha kwamba asiombwe mtu mwingine, aombwe yeye peke yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Aambiwa mtume, waja wako wakitaka kunijua kuniomba, mimi niko karibu, mja akiniomba namuitikia. Kwa hivyo hii ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi. Halafu tukatoa mfano wa mwisho wa mwanadamu kuondwa katika taa. Mwanadamu anaondwa katika taa kama anavyoondwa katika maasiya, kama Nabii Ibrahim alayhi salam alipopewa mtihani wa taa aitekeleze mtihani kama ule wa kumtinda mwanawe, na akaweza kuutekeleza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia na kumwambia qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin, hakika ndoto yako umeisadikisha na kuipitisha kuyafanya ni ya kweli. Hivi hivi sisi twawalipa wale watu ambao wenye kunini, wenye kutekeleza amri zetu na wenye kufuata toa yetu. Ayuha al-ahbab, yote haya Ambayo tulioyataja tokea tuanza na mpaka kufika leo hapa, ni bado twasimama pale pale ambapo siku zote katika khutba kama hii twasimama na kujulishana kupi. Falabdu yaishu fi ibtila'in daim fi sairi awqatihi wa ahwalihi, au ta'atin au ma'siyatin au sarra'in au dharra'in. Twasimama hapa hapa, hatuendi huku wala hatuendi huku, ya kwamba falabdu, mja, yaishu fi ibtila'in daim, mja siku zote yuwaishi katika mitihani, sawa atakapokuwa katika raha, sawa atakapokuwa katika furaha, sawa atakapokuwa katika taa, sawa atakapokuwa katika maasiya, katika uhai wake wote, katika hali yake yote atakaoishi katika ulimwengu huu, mwanadamu yuishi katika nini? Katika mitihani na maondo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ujue wewe hapa ulipo, unapoishi katika hayati kama hii, waishi katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni neema ulionayo, Mwenyezi Mungu ya kuangalia, utamrudishia yeye neema kama ile au utaikufuru? Na ikiwa ni mitihani, Mwenyezi Mungu akuangalia, utasubiri au utatamka maneno ya kufru? Haya ndiyo manake yote ambayo yakozungumzwa, na yote haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi wanadamu kwa lengo na hikma. Warafaa ba'dakum fawqa ba'dhin darajatin liyabluwakum fima atakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawenyanyua baadhi yenu daraja, akawaweka juu, wengine akawaweka chini, ili apate kuwatia katika maondo. Ayuha alahbab, leo kumaliza maudhuu kama haya, twamaliza na nukta ya mwisho ya kwamba nataijul ibtila, baada ya kujua mitihani sampuli sampuli yanayomfika mwanadamu na yale ambayo mwanadamu Uislamu yatufundisha ya kwamba tuyafanye wakati ambapo unapokabiliwa na mtihani ya Mwenyezi Mungu. Twaja sasa kuona kumalizia nataijul ibtila, natija na resulti na majibu ambayo yanayopatikana huku mwanadamu kutiwa katika maondo. Ni natija gani ambayo zapatikana? Kwanza, natija ya kwanza ambayo inayopatikana, natija miongoni mwa natija ambazo zinazopatikana mwanadamu kutiwa katika maondo, tahqiqul ubudiyyati lillah. Natija ya kwanza inayopatikana ya mja kutiwa katika mitihani na maondo, tahqiqul ubudiyyati lillah, ni kule kuhakikika lengo la ibada kwa Mwenyezi Mungu, kule kuhakikika kwa lengo la ibada kwa Mwenyezi Mungu. Kwa lipi? Vipi tahqiqul ubudiyyati lillah? Ndipo pale mwanadamu ajua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo haki wa kuombwa, Mwenyezi Mungu ndio wa kutegemewa. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Kwa hivyo natija ya kwanza ya ibtila, tahqiqul ubudiyyati lillah, ili ipatikane kuabudiwa Mwenyezi Mungu kiuhakika, ili Mwenyezi Mungu apate kuabudiwa kwa hakika. Yule ambaye jana alikuwa katika neema, leo akiamka alikuwa ni mtu ambaye chooni aona kwake ndiyo palasi yake, jana alilala kwenye arshi, atambue ya kwamba kulillahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair. Yule ambaye jana alikuwa ni multimillionaire, leo hana hata ndururu. Wakati anapofikwa na mtihani, ajue ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu wa kutegemewa, ajue ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu wa kurudiwa, ajue ya kwamba kuna Mwenyezi Mungu ya kwamba mwanadamu hana mategemeo wala hana maelekeo isipokuwa ni kwake yeye. Kwa hivyo lengo la kwanza na natija ya kwanza ya ibtila, tahqiqul ubudiyyati lillah, ni kule kuhakikika lengo la kuabudiwa Mwenyezi Mungu. Lengo la pili miongoni mwa malengo ya ibtila, miongoni mwa natija ambayo inayopatikana katika ibtila, mwanadamu anapotiwa katika maondo akahisi kwamba haya ni mtihani, akarudi kwake yeye, taubatul usati. Taubatul usati ni toba, kutubu wale watu ambao ni wa maasi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Ma asabakum min musibatin, msiba wowote ambao unaopata nyinyi umma, fabima kasabat aidikum, ni kwa ajili ya makosa yenu. Kwa hivyo yule asi Baada ya kutambua kwamba yeye Mwenyezi Mungu amemtia katika maondo, hana jengine isipokuwa ni kurudi kwake. Akirudi kwake pale ndipo pale atajua kwamba yuko Mwenyezi Mungu, ndipo pale atajikuta kwamba pamoja na uhodari wangu haya niliyofanya ni ya makosa, na hakuna mtu mwingine ambaye aweza kunitakasa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale atarudi kwake yeye. Kwa hivyo natija ya pili ambayo inayopatikana kwa yule ambaye anaitiwa katika mitihani na maondo, mimi na wewe, taubatul usat, ni toba ya mtu asi. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa na shaka yuwatuadhibu na kututia katika ibtila kwa sababu ya makosa yetu. Na ndio al-Imam Ibn al-Qayyim akatunga kitabu kizima kutaja kwamba maasi ya siku zote ni maangamivu, maasi yasababisha laana, maasi yasababisha kuwa na nguvu, maasi yasababisha dhulli. Natija ya tatu ambayo inayopatikana kutokamana na maondo na ibtila, kashful munafiqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta ibtila, analeta maondo katika mujtama, kashful munafiqin, ili pate kuwa nini? Kuwafichua na kuwaaibisha na kuwafedhehesha wanafiki. Mwenyezi Mungu analeta ibtila katika mujtama wa Kiislamu ili Mwenyezi Mungu apate kuwapambanua wa kweli nani na ambao si wa kweli nani, wanafiki nani na ambao si wanafiki ni nani. Na ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, na ndio akatuambia katika Qur'ani, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Ma kana almu'minin, ma kana Allah, hakuwa Mwenyezi Mungu liyadhara almu'minin, awe yeye atakuwa ni wenye kuwaacha waumini hivi hivi. La, haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba waumini watakuwa hivi hivi, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka Mwenyezi Mungu abainishe wazuri na wabaya. Kwa hivyo moja katika natija za ibtila, natija zinazopatikana katika kuonda wanadamu, kuonda Waislamu, kashful munafiqin, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapambanue wanafiki. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ndani ya suratu Tauba akawafedhehesha wanafiki. Na ndiyo moja katika majina ya suratu Tauba ni suratul Fadhiha. Suratul Fadhiha, sura ambayo yenye kuwafedhehesha nani? Wanafiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafedhehesha katika suratul Munafiqun ya kwamba hawa ni watu wabaya, ni watu ambao sumu katika mujtama. Hebu tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafedhehesha vipi wanafiki kwa mitihani ambao anawaletea. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha picha ndani ya Qur'an ya Ghazwatul Ahzab, vita vya Ahzab, wakati jihadi ilipokuwa imejajilia, vita vya Ahzab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha namna wanafiki walivyokuwa, atuambia ya ayuha nnas udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balaghat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi adh-dhunun hunalika ibtuliya al-mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida wa idh yaqulu al-munafiqun والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا. Mwenyezi Mungu awafedhehesha wanafiki katika vita vya Ahzab, wakati Waislamu walipovamiwa wakawa katika hali ya hatari, Madina ishavamiwa, zaghatil absar, watu macho yawakodoka, wabalaghatil qulubu alhanajir, nyayo zimewapanda watu mpaka kwenye koo. Mungu asema watadhunnuna billahi dhunun, mkaanza kumdhania Mwenyezi Mungu dhana mbaya. Hunalika btuliya almu'minun, hapa ndipo Waislamu waliongwa wakati wa katika mitihani, wazulzilu zilzalan shadida, wakatikiswa mtikisiko mkubwa. Wanafiki wao Walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, inna buyutana aura, nyumba zetu ziko tupu, hazina watu. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, wama hiya biaura, warongo, nyumba zao titupu. In yuriduna illa firara, hawataka kukimbia katika vita. Akawafedhehesha ndani ya Suratu Tauba, akawafedhehesha. Kwa hivyo moja katika natija au min nataijul ibtila, katika natija za maondo, natija zinazopatikana za Mwenyezi Mungu kuleta mitihani na maondo, idha kashful munafiqin, ili Mwenyezi Mungu apate kuwakashifu na kuwadhihirisha wanafiki ni kina nani na ambao ni wengine ni kina nani. Ya sita, natija ya tano, idhaharul mu'minin. Mwenyezi Mungu katika natija ambazo zinazopatikana kuleta mitihani na ibtila kwa waumini ni kutaka kuwainua waumini waonekana we kweli nani na ambao sio kweli nani. Ya sita, rafu darajatihim. Natija ya sita inayopatikana ya kuletewa wanasisi Waislamu ibtila ili kuwainua na kuwainua daraja wale waumini. Wakati mtihani inapokuja, waumini wakisawasawa wakathubutu katika ibtila kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala anawainua daraja, anawainua daraja wakawa ni watu ambao ni aizza. Na ndio Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam fa idha ibtaghayna al'izzata lighairi alislam adhallana Allah. Nahnu qaumun, sisi ni watu ambao a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametupa izzi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Uislamu. Kwa hivyo natija ambayo inayopatikana kwa umma pindi wanapofanywa ibtila wakapita katika ibtila na mitihani kama ile, Mwenyezi Mungu huwainua daraja. Na ndio ukaona waumini Waislamu Allah subhanahu wa ta'ala aliwainua daraja. Nukta ya tano au faida ya tano, rafu darajatihim, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwanyanyua daraja Waislamu, huwanyanyua daraja. Wala yansuranna Allahu man yansuru, Mwenyezi Mungu humnusuru yule anamnusuru. Tamkinuhum fil ardhi, vile vile moja katika natija ambazo zinazopatikana kutoka katika ibtila, watu wanaposimama imara wakathibiti katika maondo, Mwenyezi Mungu huwapa tamkini watu kama hao katika ulimwengu. Angalia sahaba, angalia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, namna walivyokulia Makka, wakateswa, wakapawa alwanu min aladhab, wakaata miji yao, lakini wakajua kwamba yale ni maondo na mitihani, wakawa na thabat, wakasimama katika dini. Leo angalia walivyoingia katika Madain, palace ya Kisra, wanaingia, Mwenyezi Mungu akawadhalilishia wao bahari, wakawa watembea katika juu ya bahari na farasi zao kama ambavyo wanavyotembea katika nini, nchi kavu. Mpaka Salman al-Farisi akasema, ya subhanallah, laqad dhallala Allahu lis-sahabati al-bahr kama dhallala Allahu lahum al-bar. Mwenyezi Mungu amewadhalilishia nini, bahari, wakawa hawana cha machezo, wakawa waogopewa na izzi, mpaka wakaingia katika kasru ambao kulikuwa na milki, kasru ambao kulikuwa kwa kuabudu moto. Izi wakapata, tamkini wakapata, mali wakapata, ulimwengu wakapata. Saad ibn Abi Waqas akauzima moto ambao uliokuwa ukiabudiwa asiokuwa Mwenyezi Mungu, akasimamisha salatul Jumaa ya kwanza katika kasri ya nani, ya Kisra, huku asoma kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa maqamin karim wa zuru'in wa maqamin karim wa ni'matin kanu fiha fakihin. Angalia namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa manake nini, alivyowapa neema na izzi. Kwa sababu gani? Walikuwa na thabati katika ibtila, wakaweza kuuvuka mto wa Dijla pasi na kujali. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Nukta nyingine, ikramu almu'minin wa ihanatu alkafirin.
Moja katika natija ambazo zinazopatikana za umma au za watu kuthibiti katika ibtila, Mwenyezi Mungu huwapa ikram na kuwatukuza waumini na akawadhalilisha makafiri hapa duniani na kesho akhera. Ayuha alahbab, hizi ndizo natija ambazo zinazopatikana katika kwa Muislamu na katika mujtamaa wa Kiislamu. Iwapo Waislamu watathubutu, watakuwa barabara na kusimama pindi watakapokuwa wao wametiwa katika mitihani, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema ambayo aliwapa na msiba ambao na mitihani ambao aliwapa. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya vita vya Badri, baada ya Waislamu kuingia ndani ya Madina, akawapa tahadhari na akawaandaa Waislamu, akawaambia ndani ya Qur'an, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Mwenyezi Mungu aliwaandaa masahaba wake walipoingia Madina kabla ya vita vya Badri, akawaambia ya kwamba latublawunna, mutaondwa, fi amwalikum, katika mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, wala tasma'unna, na mutasikia, min alladhina utul kitaba min qablikum, kutoka kwa wale watu ambao walipewa kitabu walikuwa kabla yenu, wa min alladhina ashraku, na kwa wale ambao walikuwa ni Waarabu wa mushrikina, adhan kathira, mutasikia maudhi mengi, watawafanyia maudhi mengi. Mwenyezi Mungu akawaambia wa in tasbiru, mutakaposubiri, watattaqu, na mcha Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika min azmi al-umur, haya ndio mambo ambayo yenye kuazimiwa. Ayuha al-ahbab, baada ya yote haya ambayo tuliyajua na tukajifunza na tukakumbushana, suala ni moja, ni nini mtazamo wa mu'min katika mitihani na misiba na misukosuko ambayo leo unaopata umma kama huu wa Kiislamu? Baada ya kujua ibtila ni nini na natija yake ni nini na vipi mwanadamu anatiwa katika ibtila, suala ni nini mtazamo wa Muislamu juu ya misiba na misukosuko ambayo leo yawapata umma wa Kiislamu, ya kuingiliwa miji yao na kumwaga damu zao na kuuawa bila ya sababu, mpaka ikawa leo katika ulimwengu hakuna damu ambayo ni halisi, ni rahisi kumwaga kama damu ya Kiislamu, na kuuawa na watoto na kutiliwa sumu, mwisho kuvundiwa heshima mama zetu, dada zetu leo ambao twasikia tuwaona. Ni nini mtazamo wa Muislamu katika mambo kama haya? Ayuha alahbab, taban mwenye imani mithqala dharra ya wanaka uzani wa mawele hao yaonei vizuri, wala ni jambo ambalo halimfurahishi kabisa, halimfurahishi. Ni dhulli tuonyeshwa, na leo ni dhulli serikali yetu ya kwamba namna inavyotuonyesha dhulli na unyonge na uchafu na ubaya, kuonyesha kwamba wao ni watu ambao hawana imani na sisi. Mpaka leo mwanamke wetu wa Kiislamu mmoja awe atafanya mambo kama yale ambayo manako ulipigwa ukelele wa mu'tasima, jeshi likatoka. Suala ni kwamba nusra Mwenyezi Mungu ametuahidi, wala yansuranna Allahu man yansuru, Mwenyezi Mungu atamnusuru yule mwenye kunusuru. In tansuru llaha fala ghaliba lakum, mutakapomnusuru Mwenyezi Mungu hakuna ambaye atawashinda. Waman nasru illa min indillah, nusra haitoki isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho Mwenyezi Mungu akatwambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, wala msiogope, wala tahzanu, wala tahinu, msio wanyonge, wala tahzanu, mkahuzunika, wa antumul a'launa, nyinyi mko juu, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi waumini. Mbona leo jamani dhulli imeenea? Dhulli yatoka wapi? Kosa ni nini? Kama anna atba'a ar-rusul mansurun fa inna mukhalifihim makhdhulun, kama ambavyo atba'a ar-rusul, wenye kuwafuata mitume, mansurun, watapata nusra, Fa inna mukhalifihim makhdhulun, watu watakapo wakhalifu mitume yao na kuwata sunna ya mitume yao na kutweza sunna na kudhalilisha sunna, makhdhulun, watadhalilishwa. Na Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adhallin. Mwenyezi Mungu asema innal ladhina, hakika ya wale watu ambao yuhadduna Allah wa rasulahu, wenye kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wenye kuyakhalifu amri za Mwenyezi Mungu, wenye kuteza sunna za mtume wake, wakadharau sunna za mtume wake, wakafanya istizai, wakatoka wakapiga vita sunna za mtume, ulaika fil adhallin, watu hao watakuwa katika udhalilifu. Haya maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Je, amri za Mwenyezi Mungu twazifuata? Je, sunna za mtume twazifuata? Twazipenda? Twazipiga makamama? Tuna taasub na sunna za mtume, au kila mmoja afuata sunna ikilingana na maslahi yake, ikilingana na tajiri wake, ikilingana na mataka yake? Si sababu katika sababu za udhalilifu kwa umma. Sikusema mimi, sababu hii iko ndani ya Qur'an, innal ladhina yuhadduna Allah wa rasula, hakika wale watu ambao watakuwa wenye kumpiga mwika Mwenyezi Mungu na mtume wake, ulaika fil adhallin, hao watakuwa ni watu ambao ni madhalili. Hadithi anaipokea al-Imam Ahmad katika musnadi wake kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar asema ya kwamba bu'ithtu bisayfi baina yaday saati hatta yu'bad Allah wahdahu la sharika la waju'ila rizqi tahta dhilli rumhi waju'ila dhullatu walhawan wassighar ala man khalafa amri. Mtume asema bu'ithtu lisayfi, nimetumilizwa kwa upanga, baina yaday saa, karibu na kiyama, waju'ila hatta yu'bad Allah, mpaka aabudiwe Mwenyezi Mungu. Raya ya jihad ikatembea ya kufathi miji na kueneza Uislamu. Wajuila rizqi tahta dhilli rumhi, na ikafanywa manake riziki yangu iko chini ya kivuli cha uta wangu. Wajuila dhulla, na Mwenyezi Mungu akafanya udhalilifu, walhawan, na utwevu, liman khalafa amri, kwa yule mtu ambaye atakuwa yeye ni mwenye kukhalifu amri yangu. Ayuha alahbab, leo sisi hebu tuangalie awamir za Mwenyezi Mungu twazifuata. Hebu leo sisi ikiwa najatul umma fi ta'dhimi sunna, kuokoka kwa umma kuko katika kuiadhimisha sunna. Leo mbona sisi twataka kudanganyana? Leo mbona sisi twataka kusema kwamba twataka kuita watu wawe kitu kimoja, hali ya kuwa ndani yake kuna watu ambao ni maadui wa sunna, wapiga vita sunna. Twataka kuwa na mudaha na kupaka mafuta na kualikana mpaka katika hafla, tuwaweke watu ambao aadau sunna kuwa pamoja, halafu taita wuhda, wuhda ambao ni mazuuma. Umoja gani jamaa? Leo ikiwa watu watakuwa manake wahimizana kushikamana na sunna na kuachana na bid'a, waambiwa kwamba watu waleta furqa ndani ya mji. Aloanza kuleta furqa ya haki na batil, ikiwa si mtume ni nani? Akaonyesha haki ni hii na batil. Leo mbona watu hawatukua mambo kwa hawa nafsi zao, kwa matakwa yao, kulingana na nini? Na maslahi yao ya kiulimwengu, mpaka wakatoka katika mipaka ya Mwenyezi Mungu. Halafu twalingania watu katika sunna, twawasomesha watu hadithi na Qur'ani na katika sunna. Ma hakadha ya Saadu turadu al-iblu, kwa nini iwe sampuli namna hivi? Kwa nini? Asema al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mata ma taraka an-nas ba'd ma amarahum Allah bihi وقعت بينهم العداوة والبغضاء، وإذا تفرق القوم فسدوا وهلكوا، وإذا اجتمعوا صلحوا وملكوا، فإن الجماعة رحمة والفرقة عذاب. أسمى شيخ الإسلام ابن تيمية متى ما ترك الناس، pindi watakapoata watu baadha ma amarahum Allahu bihi, baadhi ya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha watu wakiacha baadhi, waqa'at bainahum aladawa, Mwenyezi Mungu ataleta kati yao uadui, walbaghdha, na kuchukiana. Hebu tuangalie umma leo ulivyo, watu kuchukiana, Watu kufanya na uadui, watu kusanganyana. Kwa nini? Watu kuwata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, na kuwata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume ni udhalilifu. Si kwamba utaleta furqa na fitna, la. Tukiata kulingania watu katika sunna sahih na manhaji ya salafu salih, udhalilifu utakuja. Na ndio al-Imamu Malik akasema, lan yufliha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi awwaluha, umma huu wa mwisho hautofaulu isipokuwa kufuata ndia zile zile walizofuata wale ambao waliopita wakaweza kufaulu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ayuha al-ahbab, Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyosema katika aya karibu 5 ameahidi nusra iwapo Waislamu watakuwa ni mustaqim, pamoja na kwamba ni wajibu Waislamu wajiandae na vitimbi vya makafiri, vya mitimbi maadui zao kwa kila ndia, kwa katika kila ndia, ndia ya kinguvu, ndia ya kiamani, katika ndia zote ambazo zinazohitajika watu kujiandaa na kafiri wajiandae, waweko tayari. Na vile vile wasisahau ya kwamba moja katika min asbabi nasri watu kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salafu salih. Kwa hivyo al-auda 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 ila alkitabi was-sunna ala fahmi salafi salih, watu warudi katika Qur'ani na sunna kwa ufahamu na manhaj sahih ya salafu salih ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam mfumo kama huu na manhaj kama hii aloibashiria ndio manhaj na kipote ambacho kitakachookoka na moto wa Jahannam katika vipote vile 73 ambavyo Mtume amebashiria katika kuwa vitaingia katika moto wa Jahannam. Allahumma tuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alaina kull asir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma tuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين. اللهم أهلك الكفر الذين يصدون عن سبيلك، اللهم أهلك الكفر الذين يصدون عن سبيلك. اللهم احفظنا، اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. وصل اللهم وبارك على Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.